Sawa, ni taarifa tu nimekuletea, maana nimemshuhudia leo kwa macho yangu. Hivyo basi naomba ukae uongee naye.
Sawa, nitaongea naye, nitamkanya mwenyewe.
Amani kwako Mwanambwigu.
Na kwenu pia.
Dizonga, afadhali nimekuona, maana imekuwa kama bahati. Nahitaji kutambulisha kwa ndugu yangu Kwege. Huyu anaitwa Dizonga, ni mtu wangu ambaye ni shemeji yako. Dizonga, nimefurahi kukuona, ila naomba niende nikamwangalie Kwege, maana naona yuko sawa.
Sawa. Amani iwe kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Zizo, umguli kwa wako.
Una maana gani kusema hivyo Dizonga?
Mpango wetu unaenda kuharibika sasa.
Kivipi tena Dizonga?
Nilivyokuwa njiani naelekea kwako, nimekutana na Kitunzi na Kwege. Kitunzi alinitambulisha kwa Kwege kwa mimi ni mtu wake. Hilo swali limuuzi sana Kwege na akaondoka amekasirika. Nahofia Kwege atamwambia Kitunzi kwa mimi nilikuwa na mahusiano na dada yake Kidawa. Hapo mpango utakuwa umeshaharibika.
Dizonga, ili swala lishakuwa zito kwa upande wetu. Sasa hapa cha kufanya mimi naona tumtafute Kivumbi ili tujue atatusaidiaje. Maana ile swala lishakuwa zito. Au wewe unaonaje?
Sawa, ni wazo zuri. Mimi mpango kuelekea kwako sasa umeshakufa. Narudi zangu tu nyumbani.
Basi tuongozane wote.
Kwege, mbona kama huko sawa? Umepatwa na nini?
Hapana, mimi nipo sawa tu.
Alafu mbona kipindi kutambulisha kwa Dizonga uliondoka kwa hasira?
Hamna, kuna kitu nilikuwa nakiwahi nyumbani.
Usinifiche Kwege, nimekuona kabisa pale haupo sawa. Kama una kitu ni bora tu uniambie.
Usijali kwa hilo, ni wasiwasi wako tu. Mimi nipo kawaida.
Katika hali hiyo.
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Najikuta tu nipo kwenye msongo wa mawazo.
Sawa. Lakini mimi nimekaa nimeongea na kaka. Majibu alionijibu sio mazuri kabisa. Yaani sijui hata nifanyeje.
Hayo ndo matatizo ya kaka yako. Kila siku yeye kwa chifu. Sio asubuhi, sio mchana, sio usiku. Muda mwingine mpaka matatizo yote ya kifamilia nayamaliza mimi. Na sio matatizo tu ya kifamilia. Napika chakula namwekea ndani. Harudi kwa chifu. Chifu, chifu na yeye. Sasa sijui kwa nini. Yaani mimi nashindwa kumuelewa kabisa. Sijui kwa nini anafanyia vitu kama hivi.
Mimi nikuombe kitu ifi yangu. Naomba tu uvumilie.
Hivi unadhani ni kitu rahisi kumvumilia kaka yako? Kama tu wewe dada yake kashindwa kukusikiliza, mimi atanisikiliza kama nani? Nimechoka kukaa ndani kama zindiko la nyumba. Nimechoka. Kwa hiyo sasa mtanifuata tu himaya ya pili. Lakini mimi siwezi kuendelea kuishi tena hapa.
Lakini wifi, utakavyoondoka ndio utahisi matatizo umeyamaliza. Ni heri tu uendelee kuvumilia.
Kwa hiyo unaona raha mimi vituko anavyonifanyia kakako, si ndio? Sasa nasemaje? Utake usitake, mimi naondoka. Mwanzo nilikuwa naendelea kubaki kwa sababu yako wewe. Na nilijua kabisa kwa sababu hujaweza kuzungumza na kaka yako. Lakini ushazungumza naye. Anaonyesha bado yupo wewe msimamo wake na chifu. Sasa kama yupo na chifu, mimi naendelea kubaki hapa nafanya nini? Nimechoka. Naondoka kabisa, nimechoka.
Kivumbi, mpaka sasa mpango wetu unaelekea kuharibika. Jana nikiwa matembezi nilikutana na Kwege na Kitunzi. Na Kitunzi alimtambulisha Kwege kwa mimi na mahusiano naye. Hilo swali lilimuumiza sana Kwege na akaamua kuondoka kwa hasira. Wasiwasi wangu ni kwamba Kwege akimwambia Kitunzi kwa mimi nilikuwa na mahusiano na dada yake Kidawa, itaharibu mpango mzima.
Ni kweli unachosema Dizonga. Inabidi Kivumbi afanye kitu. Naona kama mpango wetu unakwama sasa. Na tusipoangalia hatuwezi tukafanikisha malengo yetu. Inabidi tufanye kitu.
Kuhusu mpango kuharibika, hautoharibika kwa sababu mimi ndio nimeupanga. Na wahakikishieni hii haishi mpaka ishe. Kwa msio na wasiwasi, niacheni mimi, nitajua nini nifanye.
Amani ya kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Kivumbi, unajua mpaka sasa nipo njia panda. Nashindwa kuelewa na sijui nifanye nini.
Wanaimaya wengi wanakujua wewe ni siwa, lakini mimi nafahamu wewe ni nyoka na umetoka kwenye himaya ya nyoka na hujui nguvu zako zitumie vipi, si ndio?
Ndiyo. Lini nitajua namna ya kuzitumia nguvu zangu? Maana nahitaji kulipa kisasi na pia nahitaji kuikomboa himaya ya Mbwigu.
Kuhusu kulipa kisasi, usiwe na wasiwasi. Mimi naye tupo pamoja, nitasimamia mpaka ili jambo liishe, na lazima waingie katika mikono ya Galatia. Na kuhusu kuzitumia nguvu zako, usijali, na kuahidi nitakufundisha.
Sawa, mimi naenda.
Amani kwenu na Mbwiga.
Na kwako pia.
Nimefurahi kukuona Siwa.
Na mimi pia.
Chite, nimechoshwa na hizi kesi zako. Hivi kwa nini unaelewi? Kila siku ni mapenzi tu, na kutuma kazi wewe ni mapenzi tu.
Kimungu, kwani mimi nimefanyaje? Mbona kila siku mimi na sijafanya baya lolote?
We Chite, wala hata usingiziwe. Wewe sasa hivi unaendekeza mapenzi. Hili wala hata lipingiki. Kimungu, nilikwambia na ukanibishia. Na zao nimejionea wewe mwenyewe. Kimungu, sasa hivi ni zamu ya kwenda Chite sasa naye kumanyuliwa manyu. Kifo cha mende mguu paka, watampakua tupaku. Na jinsi ulivyokuwa kike watakufyonza tu.
Mwakalinga.
Chite, upasi kuongea chochote kile hapa. Naona kila kazi unaofanya hakuna kitu wala majibu siyaoni. Hivyo basi naona bora nitumie nguvu zangu mwenyewe za ziada. Nyinyi naona mmeshindwa kufanya kazi, na kesho nina jambo langu.
Zizo, kuna kitu nahitaji kukuuliza.
Ni kitu gani hicho Siwa unachohitaji kuniuliza?
Hivi itakuwaje siku ukija kujua kuwa mimi ni nyoka? Utaendelea kuwa na mimi au utaniacha na kunichukia maisha yako yote?
Siwa, nadhani unajua jinsi gani ninavyokupenda. Na siwezi kuchukia wala kukuacha. Na kuhusu maswala kwa wewe ni nyoka, hizo ni chuki tu za wanaimaya kwa kuwa hawataki wewe uishi hapa. Au unaamini maneno wanasema kwa wewe ni nyoka?
Hapana, sio kwamba nawaamini, ila kuna kitu namaanisha.
Ni kitu gani hicho Siwa unachokimaanisha?
Au basi tuachane na hiyo mada.
Mwakalinga,
Kimungu,
siku zote ahadi ni deni. Jana niliahidi kuzitumia nguvu zangu, na hivi leo naamua kuzitumia nguvu zangu za ziada. Ewe nyoka, na kuamuru uende ukamtafute binti Siwa kokote alipo na uniletee majibu hapa haraka iwezekanavyo. Nenda. Nadhani umeona nguvu zangu sasa.
Kimungu, kumbe uwezo huu ulikuwepo nao, lakini usubiria kwanza mpaka niteswe ndio usijue nguvu zako, si ndio?
Hapana, hizi nguvu hazihitaji kutumika kila wakati. Na ukumbuke, akiba haiozi. Hii niweka kama akiba yangu, ili mambo yanapokuwa magumu ndipo niweze kuzitumia nguvu zangu.
Sasa Kimungu, ulisubiri mpaka sisi tumanyuliwe manyu ndio ujijue kwamba wewe una nguvu.
Nimezalaulika sana siku ile ulionituma pale. Kijana mponyaji. Siwezi nikasema sana.
Mwakalinga, sasa tunaanza kutumia nguvu za ziada ambazo hizi hatuwezi kushindwa na mtu yoyote yule.
Sawa, kwa hiki ambacho umenionyesha hapa ni zaidi kabisa binti Siwa aenda kumanyuliwa manyu. Kifo cha mende mguu paka, tunampakua tupaku.
Tuondoke tukafanya majukumu yetu ya kawaida huku tukisubiri majibu.
Acha endelee kuonyesha tuone manapokuja.